Na kuozesha binti yangu.
Mimi najisikia faraja kwa kweli. Kwa kweli nilikuwa sijategemea na sijatarajia kama jambo litatokea hivi. Sawa, kwa kweli nilikuwa nimeoa, sawa, yani kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, yani sina la kuzungumza kwa kweli, nina furaha mno, nina furaha sana.
Ila kuishi bila mke nimeona sipendelee, kwa sababu nimeshakuwa mtu mzima na nina watoto. Kuniona mimi nakaa katika hali ya kiuni haipendezi. Ilipotokea fursa hii ikabidi nichangamkie, nikapata mke.
Ina maana maisha ya ndoa sio kama ule msemo tunaosema kwamba moto unazimwa kwa moto. Hapana, moto unazimwa kwa maji. Mwenzako akiwa moto, wewe kuwa maji, ndio tutafika.
Mahari kuwa juu, hofu ya maisha, lakini pia kijana pengine anapata pahala pa kupozea kidogo njaa yake. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa vijana wamwogope Mungu, kwa sababu tendo hilo ni dhambi katika dini zote na katika vitabu vyote. Na vijana vile vile waingie katika ndoa, kwa sababu ndoa ni nusu ya imani. Ndoa ni jambo jema kabisa, ni ibada kubwa kabisa. Si sawa na ukifa hali ya kuwa bachelor au ukifa hali ya kuwa una mke.